Sema baba mtu, je, unasemaje ewe mwanangu Yusuf? Unataka kwenda nao? Akasema Yusuf, naam ewe baba, na waona kaka zangu ni wema sana na wenye huruma, nami wananitakia kila kheri, wananipenda sana. Kwa hiyo nitafurahi ikiwa utaniacha nende nao kwenye machungani huko ili tukacheze na hivi. Aliposema hivyo Yusuf kumjibu baba yake, basi kaka zao wakafurahi na kupata nguvu zaidi ya kuendelea kumuomba baba yao amwache Yusuf ende nao huko machungani, kama ilivyoendelea kusema aya namba 12 ikasema sasa ikasema aya namba 12, arsilhu ma'ana ghadan yarta wa yal'ab wa inna lahu lahafidhun, mpeleke kesho pamoja nasi, atakula kwa furaha na kucheza, na hakika sisi tutamlinda. Unaona, yaani hao kaka zake wakasema kumwambia baba mtu, wakasema ewe baba yetu, mpeleke kesho, yaani mwache ende pamoja nasi machungani huko, atakula matunda mazuri mazuri aina nyingi, yarta wa yalab, kwa furaha na kucheza na kushindana mbio na kurusha mawe na kufukuzana na wanyama na kadhalika, ili mradi wakapanga atakao walioyapanga, atafurahi na kuburudisha macho na moyo wake, na hakika sisi tutamlinda. Ndio ikamaliza aya ikasema, wa inna lahu lahafidhun, na hakika sisi tutamlinda na madhara yoyote, hatafikwa na ubaya wowote. Wewe tuamini, utaona mwenyewe baba yetu hatafikwa na ubaya wowote, tutamlinda, macho yetu yote atakuwa kwake. Wanampa baba yao maneno matamu na mazuri kama kwamba yanatoka moyoni, mioyoni mwao, kumbe yanatoka mdomoni, na kumbe kinyume na wasemayo, wanauficha ubaya wao katika nyoyo zao, jinsi shetani alivyowapambia. Sasa tumsikilize baba mtu majibu yake aliyoyasema kuwajibu watoto wake baada ya Yusuf mwenyewe kusema maneno yale, kwa mimi nitakwenda na ndugu zangu katika kuwinda na kuchunga na kucheza na hivi, niache baba nende nao, na wao wakazidi kumrairai baba yao. Sasa majibu ya baba yao akasema nini? Akasema baba mtu katika aya namba 13 akasema, qala inni la yahzununi an tadhhabu bih wa akhafu an yakulahu adh-dhi'bu wa antum anhu ghafilun. Akasema, yani baba mtu wajibu watoto, kwa hakika inanihuzunisha kwamba nyinyi kwenda naye, na ninaogopa asije mbwa mwitu akamla na nyinyi mmeghafilika naye. Wakajibu watoto katika aya namba 14, qalu la in akalahu adh-dhi'bu wa nahnu usbatun inna idhan lakhasirun. Wakasema, ikiwa mbwa mwitu atamla na hali sisi ni kundi lenye nguvu kabisa, basi bila shaka sisi tutakuwa wenye kuhasirika. Hapa sasa baba mtu kawaambia kwa mimi inanihuzunisha kwenda naye, mtamchukua Yusuf huko mtamsahau maporini au nini, aje mbwa mwitu amle na nyinyi hamna habari. Wao wakasema ikiwa mbwa mwitu watakuja kumla na sisi kundi kubwa namna hii, basi sisi ndio tumehasirika, tumekuwa sisi si kundi kubwa na hali na si wanaume na si hatuna ushujaa wote wa kumtetea ndugu yetu. Yaani wanatoa yale maneno ili ya kumpa nguvu baba mtu. Sasa tuone katika maelezo ya hizi aya mbili yalikuwaje mambo haya na walifikiaje katika nini kusikilizana wao na baba yao kwa ajili ya kumchukua Yusuf. Inasemekana katika hadithi ya kwamba Nabii Yaqub alayhi salam kuwajibu maneno kama hayo, aliota ndoto kwamba ameona juu ya mlima wamesimama mbwa mwitu 10 na chini ya mlima katika bonde yuko Yusuf peke yake, na wale mbwa mwitu wanataka kumvamia Yusuf. Mmoja katika wale mbwa mwitu akawa anamtetea Yusuf ili wasimvamie. Na ndoto za manabii ni wahi, na muradi wa mbwa mwitu 10 ndio hao kaka zake Yusuf. Hii sasa ni tafsiri, tawil, tafsiri ya ndoto aliyoiota baba mtu. Hata akawa anasema mimi naogopa msimwache huko akaja mbwa mwitu akamla. Yaani tafsiri ya ndoto ni kwamba hao mbwa mwitu 10 ndio hao kaka zake Yusuf, na yule mmoja aliyemtetea mbwa mwitu aliyomtetea ndiye yule kaka yao Yahudha, kaka yao mkubwa aliyewakatalia rai ya kumuua, akatoa rai yake kwamba msimuue, bali mtupeni kisimani, ataokotwa na wasafiri wamchukue nchi ya mbali, hatamuona tena baba yake kuliko kumuua. Unaona sasa, hii ndio ndoto yake Nabii Yaqub alayhi salam, ya kuota wale mbwa mwitu 10. Mbwa mwitu 10 wale ndio wale kaka zake 10 waliodhamiria vibaya, na yule mbwa mwitu mmoja, wale kaka zake wote 9 wamemzunguka Yusuf, wanataka kumla. Wale mbwa 9 wamemzunguka Yusuf, wanataka kumkamata wamle. Sasa mbwa mwitu mmoja akawa anamtetea Yusuf. Sasa huyu mmoja ndio yule kaka yao mkubwa Yahudha aliyewapa ile rai ya kwamba msimuue, ila mtumbukizeni kisimani, watapita watu wasafiri watamchukua bila kuwa ataondoka katika mji huu, hatajulikana tena wapi aliko, wala yeye hataweza kurudi. Sasa hii aya namba 13, kwa ndoto aliyoiota Nabii Yaqub alayhi salam, akawa na wasiwasi na mwanawe Yusuf, ndipo alipowaambia wanawe wakubwa au kaka zake Yusuf kuwajibu, qala inni la yahzununi an tadhhabu bi, akasema baba yao kuwajibu wanawe ya kwamba kwa hakika mimi inanihuzunisha mimi kwamba nyinyi kwenda naye Yusuf huko machungani, atakuwa mbali nami, nami nimemzoea awe karibu nami daima, akinipotea machoni mwangu kwa muda mfupi tu na kuwa mbali nami, nitaingiwa na huzuni na majonzi makubwa.
Wa inni akhafu, akasema wa akhafu an ya'kulahu dhibu wa antum anhu ghafilun, na pia ninaogopa asije mbwa mwitu akamla na hali nyinyi mmeghafilika naye, kwa kushughulika na kazi ya uchungaji wa wanyama, naye hawezi, naye ni mdogo, hawezi kujilinda wala kujitetea. Hivi sasa haya ndio maneno Nabii Yaqub alayhi salam anawaeleza kaka zake, watoto wake walio wakubwa, kaka zake Yusuf. Wanaogopa, hawezi kuambia kwa mimi nimeota ndoto hii na ninaogopa huyu wataliwa sijui nini, au nyinyi mnamfanyia vitimbi. Hawezi kuwaeleza maneno yale, lakini anajua, keshajua baba mtu kwa hawa kaka zake wanamchukia ndugu yao na bila shaka wanafanya vitimbi, lakini kwa vile walivyomng'ang'ania sana, basi ndio tena kama tunavyosema ni hikma zake mwenyewe Mwenyezi Mungu. Na inasemekana wakati huo umri wake Nabii Yusuf alayhi salam ulikuwa miaka 10 na kauli nyingine miaka 12. Na pia nchi hiyo ilikuwa na mbwa mwitu wengi sana, ilikuwa ina mbwa mwitu wengi sana. Sasa tuingie katika maelezo ya aya namba 14, tusikie sasa majibu yao hao watoto. Yale maelezo ya aya namba 14, majibu baba mtu kishawaeleza vile kwamba mimi ninaogopa, inanihuzunisha akiondoka akiwa mbali na mimi naingiwa na huzuni, na pia naogopa asijakaliwa na mbwa na nyinyi mmeghafilika naye, kama tulivyobainisha hapo mwanzo. Sasa watoto wanamjibu baba mtu yale maneno yake aliyoyasema, wakasema qalu la in akalahu dhibu wa nahnu usbatun inna la khasirun. Wakasema hao kaka zake Yusuf kumwambia baba yao kwamba ikiwa mbwa mwitu atamla ndugu yetu Yusuf, na hali sisi ni kundi kubwa na lenye nguvu kubwa kabisa, vijana 10, hatutashindwa kabisa kuwapiga na kuwazuia mbwa mwitu wasimdhuru Yusuf. Na kama tutashindwa, basi sisi ni woga na majabani, hatuna wanaume wala ushujaa wala nguvu. Basi kwa hali hii bila shaka sisi si wanaume bali ni woga, na tutakuwa wenye kuhasirika. Yaani ikiwa wao watashindwa kumlinda Yusuf kwa kuvamiwa na mbwa mwitu, basi wote sisi na Yusuf na wanyama wetu tutaliwa na mbwa mwitu, kwa woga wetu na udhaifu. Hatukuweza kujilinda. Sio kumlinda Yusuf peke yake, hata sisi wenyewe na wanyama wetu tutashindwa kujilinda. Hatukuweza kujilinda, sisi ni woga. Na hapo ndipo itakuwa hasara kubwa sana. Lakini sisi kwanza, kundi letu kubwa, pili wote ni vijana, tuna afya na nguvu kubwa, hawatathubutu mbwa mwitu kumsogelea Yusuf kabisa wala kutusogelea sisi. Inasemekana katika hadithi ya kwamba hao kaka zake Yusuf walikuwa hawajui kwamba mbwa mwitu wanakula watu, Aliposema baba yao kuwa ninaogopa asije mbwa mwitu akamla na nyinyi mmeghafilika, aliposema hivyo Nabii Yaqub alayhi salam, ndipo wanawe walipotambua na kujua tena kuwa kumbe mbwa mwitu wanakula watu Basi wakaingiwa na nguvu zaidi ya kutenda ubaya wao juu ya Yusuf, ili wapate udhuru wa kusema uongo wao baada ya kutenda kitendo chao hicho watakaporudi kwa baba yao. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam katuhadharisha au katukataza, kasema katika hadithi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, la tulaqinu nnasa fayakdhibu fa inna bani Yaqub lam ya'lamu anna adh-dhi'bu ya'kulu an-nas falamma laqanahum abuhum qalu akalahu adh-dhi'b. Msiwaambie watu baadhi ya mambo, basi wataongopa, watasema uongo, kwani watoto wa Nabii Yaqub hawakujua kuwa mbwa mwitu wanakula watu. Basi walipoambiwa na baba yao hivyo kuwa mbwa mwitu wanakula watu, wakasema uongo wa Yusuf kaliwa na mbwa mwitu. Naona hii hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuhadharisha sisi vile vile, tunaposema kitu, tunapofanya jambo, tuchukue hadhari na yale maneno yetu, kwanza tuyafikirie kabla ya kuyasema. Sio kuropokwa tu, mtu anaropokwa jambo hajui nini matokeo yake, lile jambo likawa likampa mtu faida ya kutenda baya. Hii ndio kasdi yake, ndio makusudi yake hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kitendo chochote au katika jambo lolote au katika shauri lolote lile, ikiwa watu wamefanya uadui baina yao na nini, mtu anaposema neno shote afikirie lile neno lake analolisema, lisije lile neno likamdhuru yeye mwenyewe, ikawa akawapa faida wale adui zake kwa lile neno lake kalisema, wakapata faida wale na mipango ya kupanga kwa ajili ya kosa lake, kuwa anaropokwa kitu bila kufikiria nini matokeo ya lile neno lake. Hii ndio muradi wa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Maanake anasema ingelikuwa Yaqub hakuambia watoto wake kwamba ataliwa na mbwa mwitu basi wasingelisema uongo, lakini aliposema na wao wale watoto walikuwa hawajui kuwa mbwa mwitu wanakula watu, lakini aliposema baba mtu kwamba naogopa mtoto wangu ataliwa na mbwa mwitu, ndipo watoto wakajua, ala, kumbe mbwa mwitu wanakula watu eh? Sasa tumepata sababu nzuri. Tutakapomchukua sisi huyu mtoto kwenda naye huko maporini, tutamuua, tutafanya mpango wote ule wa uongo, tutakuja tutamwambia baba yetu wamekuja kutuhujumu mbwa mwitu akaliwa Yusuf, na sisi tulikuwa hivi na hivi, kama tutakavyoona katika hadithi katika maelezo ya hii. Sasa aliposema hivi baba yao Yaqub, ndipo wanawe walipotambua kumbe mbwa mwitu anakula watu. Basi wakaingiwa na nguvu zaidi ya kutaka kutenda ule uovu wao juu ya Yusuf alayhi salam, ili wakishatenda kitendo chao hicho, watakapokuja kwa baba yao watakuwa na udhuru.
Watakuwa na udhuru, watasema nini, ndugu yetu Yusuf kaliwa na mbwa mwitu, sisi tulikuwa tumeshughulika na hivi, hata sijui ilikuwaje akavamiwa ghafla kaliwa. Sasa wamepata ile sababu ya kuweza kutenda kile kitendo chao. Hii sasa wameificha katika nyoyo zao hii ya kuwa mbwa mwitu, kujua wao kuwa mbwa mwitu anakula watu, wakaificha katika nyoyo zao ili wa udhuru wao. Wakabadilisha sasa, wakazidi kutoa zile sifa zao, kujisifu kuwa sisi wengi, sisi wakubwa, sisi tuna nguvu, sisi hawezi kusogea mbwa mwitu kwa Yusuf na hivi na hivi. Wakamdanganya baba yao pale waliomdanganya, wakasema walioyasema ya kumzuga baba yao, ili mradi wao wanataka tu ile na atoe tu ruhusa baba mtu wamchukue Yusuf watoke naye tu kiasi ya maili moja hivi, wakatimize ule ubaya wao waliokusudia kuufanya. Jinsi walivyokuwa kaka zake walivyokuwa wabaya na walivyoficha ule ubaya wao, ambapo kuna baadhi ya usemi kwamba kaka zao ndio walikuwa manabii. Manabii wameasumiwa, manabii hawezi kufanya kitu kibaya kabisa kabisa kabisa. Watoto wa Nabii Yaqub, aliyekuwa nabii baada ya Yaqub mwenyewe ni Nabii Yusuf peke yake, mtoto wake Yusuf tu, lakini wale watoto wake wengine wote hawakuwa manabii. Sema kizazi chao ndio kilitoa manabii baadaye, kizazi chao, sio wale kaka zake Yusuf. Kaka zake Yusuf hawakuwa manabii wala hawakuwa na sifa nzuri zozote, kama tutakavyoona katika aya za mbele. Zile sifa zao zilikuwa mbaya kabisa, juu ya ubaya kuwafanyia ndugu zao. Na manabii hawafanyi vitendo vibaya, wanakuwa maasum na tabia zao zinakuwa nzuri. Mwenyezi Mungu anawatakasa manabii wake au atakao aliwachagua ili wawe manabii wake, anawatakasa tangu wadogo. Inakuwa nabii hana sifa mbaya, sifa zake zote zinakuwa nzuri na anamsema kweli na wala hana khiana wala nini. Basi walipokubaliwa na baba yao kumchukua Yusuf alayhi salam, wakafurahi furaha kubwa kabisa kina kaka, ili wapate kutimiza maovu walioyakusudia kumfanyia Yusuf alayhi salam ndugu yao. Basi Nabii Yaqub akamkumbatia mwanawe Yusuf, akambusu na kumwombea dua, kisha kaka zake wakamchukua Nabii Yusuf alayhi salam. Yani washatoka naye wanakwenda zao huko. Inasemekana kwamba tangu kutengana Yusuf na baba yake siku hiyo mpaka kukutana naye ilikuwa muda wa miaka 80. Tangu Yusuf kuachana na baba yake mpaka kuja kukutana na baba yake, basi ilichukua muda wa miaka 80. Hii ndio inayotegemewa zaidi kuliko ile ya miaka 40. Miaka 80 Nabii Yaqub macho yake hayakukauka, machozi yakimtoka moja kwa moja mpaka kupofuka macho. Yeye yumo katika huzuni kubwa mpaka alipopata habari za kumfurahisha za mwanawe Yusuf na kupata kanzu ya Yusuf, ndipo yalipokatika machozi na kufungua macho na kurudia kuona kwake.
Sasa haya tutayaongea katika aya za mbele. Sasa tuje katika aya ya inayotaja sasa kuchukuliwa Yusuf na ndugu zake. Ikasema aya namba 15, ikasema falamma dhahabu bihi ajma'u an yaj'aluhu fi ghayabati al-jub wa awhayna ilayhi latunabbi'annahum biamrihim hadha wa hum la yash'urun. Tafsiri ya aya: basi walipomchukua na wakakubaliana kwamba wamtie katika kisima, na tulimfunulia, bila ya shaka utawaambia kwa jambo lao hili, na hali wao hawatambui. Hii tafsiri kwa ufupi. Sasa tutaingia katika maelezo. Yaani baada ya baba yao kuwaruhusu, wakamchukua Nabii Yusuf alayhi salam kama tulivyosema, akambusu baba yake na akamwombea dua, wakatoka wakamchukua ndugu yao. Yaani kama tulivyofasiri hii aya ikasema, basi kaka zake walipomchukua Yusuf peke yake, wamemchukua Yusuf peke yake. Binyamin nduguye Yusuf kwa baba na mama hawakumchukua siku hiyo, bali alibaki nyumbani na baba yake. Manake baba yake vile vile alikuwa akimpenda sana Binyamin. Ikiwa Yusuf hayupo basi Binyamin anampoza moyo baba yake, akimwona Binyamin yupo ndio kama yupo Yusuf pale. Kwa hiyo wao wakafurahi kwamba baba mtu akamruhusu Yusuf na akamweka Binyamin. Binyamini atampoza moyo wake baba, na kwa upande wa pili sisi huku tutafanya vitimbi vyetu vibaya, Binyamini hataona, hajui, manake hayupo pamoja na sisi. Sasa hii mipango yao ndio ikawa mizuri kwao wao. Wao wakaona sasa ndio tumeshaongokewa na kufanikiwa na jambo letu, Binyamin hatakuja na sisi, kwa hiyo na sisi tutakwenda na Yusuf, na yatakayomfika Yusuf kule, tutakayomtenda Yusuf hakuna yoyote atakayejua, maanake Binyamin hayuko, sisi kwa sisi tu, na tukishamuua au tukimtupa au nini tutatubia. Wanatanguliza toba. Toba namna hiyo Mwenyezi Mungu hawezi kuikubali. Umeweka nia kutenda baya alafu ndio utasema nitatubia. Toba inayokubaliwa kwa Mwenyezi Mungu, unafanya kitu kwa ujinga, kwa kutojua, kwa upumbavu, kisha ukazinduka tena ukasema do, kumbe kile kitu nilichokifanya kibaya, ukatubia upesi upesi, ukatubia. Hiyo toba namna hiyo ni kweli Mwenyezi Mungu anaipokea, lakini sio toba useme mimi nitaua halafu ndio nitubie, au nitakuiba halafu nitatubia, au nitafanya kitu kibaya kingine nitatubia. Hiyo haitwi kosa la kutubia. Mwenyezi Mungu akubali kitu kama hicho, maana umedhamiria kufanya kile kitu kibaya, unakijua tangu mwanzo kwa hichi kitu ni kibaya, alafu unakwenda kukitenda. Vipi uende ukaombe toba baada ya kutenda kile kitu kibaya, na hali unajua kile kitu kibaya? Toba namna hiyo Mwenyezi Mungu haikubali. Ila toba anayoikubali ni kwamba unafanya kile kitu kwa ujinga, pasi na kujua. Baada ya kutenda kile kitu ukaja ukapata habari zake kwamba hichi kitu kibaya, Ukastuka, ukaogopa, ukafanya hofu, ukatubia kwa Mola wako, ile toba ndio anaikubali Mwenyezi Mungu. Basi wakamchukua ndugu yao. Walipomchukua Yusuf peke yake, Binyamini ndugu yake Yusuf kwa baba na mama hawakumchukua, bali alibaki nyumbani na baba yake, na wakakubaliana. Sasa wako njiani, wakakubaliana kina kaka, baada ya kutoka tu hapo nyumbani wakasema kwamba tumtie katika kisima. Tizama, hata hatua mbili tatu hawajatoka, nyumba yao wanaiona bado, wanasema sasa tushapata nafasi ya kumtumbukiza kisimani, tumtupe kisimani huyu Yusuf. Walivyokuwa na haraka ya kutimiza vitimbi vyao hivyo vibaya kwa Yusuf. Basi walipotoka tu kiasi cha masafa mafupi tu kupata yani ili kupotea mbele ya macho ya baba yake Yusuf, basi wakaanza kumuudhi na kumtesa ndugu yao. Inasemekana wakawa bwana wanamsukuma, walimzunguka wote, wakawa wanamsukuma, wanampiga makofi na makonzi, akikimbilia kwa huyu kuomba msaada anampiga teke, akenda kwa yule anampiga konzi, akikimbilia kwa mwingine ananaswa kibao. Mtoto akawa analia na kupiga kelele, hajui la kufanya wala kujitetea, mpaka walikaribia kumuua. Rubail kaka yao wa namba tatu akamkamata na kumbwaga chini, akamkanyaga kwa miguu yake kifuani kwa Yusuf, anataka kumuua Yusuf. Yusuf akasema, ngoja kidogo, usiniue. Akasema Rubail, ewe Yusuf, iambie ndoto yako sasa ulioiota ikuokoe sasa. Tizama maneno yao haya walikuwa kuyasema. Anamwambia sasa, wacha hiyo ndoto yako uliyoiota ikuokoe sasa. Sasa utaona tutakuua tu sisi. Jinsi walivyokuwa na roho ngumu hawa. Insha Allah tutakimaliza, tutaendelea na kisa hichi, tuone nini yalitokea baada ya kutenda kitendo chao ndugu yao Yusuf, kitendo hichi kibaya. Mwenyezi Mungu akituweka hai katika somo linalokuja, tutaendelea na tutaona nini zaidi yaliyotokea mpaka tukutane katika somo linalokuja. Nas'alullaha an yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma inna nas'aluka 'ilman nafi'a wa rizqan tayyiba wa 'amalan mutaqabbala. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ukimaliza mtumie mwenzio na yeye afaidike.